Naam, shukran jazila kwa wadau na wapenzi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Karibu tena katika Mtila Mswahili TV. Ni channel pekee ambayo inakujuza mambo mengi sana yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Leo nimekuletea kitu kimoja kizuri sana ambacho nataka tujifunze kujua kwamba kuna kukua kwa lugha na kuenea kwa lugha. Tunaposema kukua kwa lugha, lugha inafanyaje? Na tunaposema kuenea kwa lugha, je, lugha inaeneaje? Kwa hiyo leo tutaangalia kukua kwa lugha na kuenea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Tunaposema kukua kwa lugha, tunasema kwamba lugha inakuwa inaongezeka msamiati. Msamiati tunasema ni maneno, kwamba lugha inakuwa na maneno mengi, inakuwa inajitosheleza. Lakini tunaposema kuenea kwa lugha, maana yake tunasema kwamba ni kuongezeka kwa watumiaji wa lugha ile husika. Kwa hiyo tunaposema kukua kwa Kiswahili, basi tunasema kwamba ni kitendo au mchakato wa lugha hii adhimu ya Kiswahili kuongezeka kwa msamiati wake. Tunaposema kuenea kwa lugha ya Kiswahili ni mchakato wa lugha adhimu ya Kiswahili kuongezeka kwa watumiaji wake. Sasa tuangalie leo upande mmoja tu, ni upande wa kukua kwa lugha. Kwa nini lugha inakuwa? Kwa nini msamiati wa lugha unaongezeka? Basi tuangalie njia mbalimbali zinazotumika kuweza kuongeza msamiati wa lugha adhimu ya Kiswahili. Njia ya kwanza ambayo imetumika au inaendelea kutumika kuongezea msamiati wa lugha adhimu ya Kiswahili ni njia ya kutohoa. Kutohoa manake ni kuchukua maneno kutoka katika lugha mbalimbali na kuyaingiza katika lugha yetu. Mfano, baadhi ya maneno ambayo yametoholewa ni pamoja na neno shati, neno kanzu, neno shukrani, lakini maneno haya yanatolewa kutoka katika lugha mbalimbali. Mfano, neno shati limetolewa katika lugha ya Kiingereza, neno shukrani limetolewa katika lugha ya Kiarabu. Lakini pia kuna baadhi ya maneno yametoholewa kutoka katika lugha za asili ambazo ni lugha za Kibantu. Mfano wa maneno ambayo yametoholewa kutoka katika lugha za Kibantu kama vile bunge, kama vile neno bunge limetolewa katika lugha ya Kigogo. Kwa hiyo hiyo pia ni njia mojawapo ya kuweza kuongeza msamiati kwa njia ya kutohoa. Njia ya pili ambayo hutumika kuongezea msamiati ni njia ya miambatano. Manake unaambatanisha maneno mawili unapata neno moja. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili ambayo unaitumia kuweza kuongeza msamiati. Kwa hiyo kuna maneno mawili ambayo ni yapo tofauti, yale maneno unayaunganisha na kupata neno moja, basi tunasema pale umeambatanisha maneno. Unaona, kwa mfano askari kanzu, askari na kanzu yameunganishwa tukapata askari kanzu. Kwa hiyo pale tumesema tumeambatanisha maneno. Mfano baba sukari, baba sukari, maanake pale tumeunganisha baba na sukari tukapata baba sukari. Lakini pia mwana na jeshi, tukaunganisha mwana na jeshi tukapata mwanajeshi. Mwana na nchi, tukaunganisha maneno mawili tukapata mwana nchi. Kwa hiyo hapo tumeweza kuunda maneno, tumeweza kuongeza msamiati kwa kuunganisha maneno mawili tukapata neno moja. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili ambayo imetumika kuweza kuundia maneno. Njia ya tatu ni njia ya vifupisho, kuweza kutumia vifupisho. Kunakuwa na neno kubwa refu, lile neno linakuwa linafupishwa na kupata neno jipya. Kwa mfano, Baraza la Kiswahili Tanzania tumepata BAKITA. BAKITA. Baraza la Kiswahili Zanzibar tumepata BAKIZA. Kwa hiyo BAKIZA ni neno linalojitegemea sasa hivi, lakini asili yake ni Baraza la Kiswahili Zanzibar. Lakini pia kuna CHAKA, Chama cha Kiswahili Afrika. BAMITA, Baraza la Mitihani Tanzania. Lakini maneno haya yote yamefupishwa kwa kuweza kwa kutumia njia hii tukapata maneno mapya, lakini nasema njia hii ni njia ya kutumia vifupisho. Na njia ya mwisho leo na njia ya kufananisha umbo, sura na sauti. Kwa hiyo unaweza kufananisha umbo, sura na sauti pia ukapata maneno mapya katika lugha adhimu ya Kiswahili. Mfano neno kifaru, kwa hiyo limefananishwa jinsi kifaru alivyokuwa mnyama na kifaru kile cha kijeshi vinafanana umbile lake, ndio maana kipatikana neno linaitwa kifaru. Kuna neno pia linaitwa mtutu. Hapo tumefananisha sauti, mwigo sauti, kwamba sauti ya mtutu na kifaa kilivyo basi tu, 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 basi wakaita ule ndio mtutu. Kuna malapa. Unaona malapa manake ni hizi ndala kanda mbili, lap lap Lap, mtu akitembea unasikia lap lap lap, wakasema basi yale tuyaite malapa. Kwa hiyo wamefananisha una mwigo sauti wake, basi pia tukapata maneno kama hayo. Basi hizo ndio njia ambazo nimekuandalia leo, njia pekee ambazo zinaweza kutumika kuundia msamiati wa lugha adhimu ya Kiswahili. Njia ziko nyingi, basi wiki ijayo taendelea na muendelezo wangu wa somo langu la njia zilizotumika kuweza kuundia msamiati wa lugha adhimu ya Kiswahili. Ili kuendelea kupata makala mbalimbali, mada mbalimbali zinazohusu lugha hii adhimu ya Kiswahili, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika channel itakayojitokeza hapo chini ili kuweza kupata habari zetu kila pale zinapokuwa zinawekwa na kujitokeza. Asante sana.